Jibu vizuri.
Huruma, huruma atie huruma. Huruma atie huruma. Huruma aombe radhi, apige magoti kabisa.
Aombe radhi.
Dunia nzima tuone kwenye vyombo vya habari kwamba ni mikoma kuitania Yanga, kuichezea Yanga. Yanga ni taasisi kubwa ambaye yeye ni mdogo kabisa.
Alikuwa anaitania, alikuwa anaitania nyinyi mnautana naye kwani?
Atapotea. Namshangaa, ndio maana nakwambia namshangaa. Mbona wenzao wanakaa kimya, wanaona kabisa kwamba Yanga bora. Sasa Yanga kama inaona mechi, kwa nini nasajili kwa mamilioni nyinyi hamjiulizi?
Lakini mchambuzi kazi yake akiona kuna kitu kimetokea lazima aseme.
Eh? Ah, ongea vitu ambavyo viko wazi. Mbona kama Yanga ikifanya vibaya ukisema Yanga inafanya vibaya sasa nakubali. Mbona Simba mbovu watu tunasema Simba mbovu, mbona hakuna anayeshangaa? Kwa sababu Simba mbovu, lakini Yanga iko bora, iko ina moto, inafunga tu goli 6 7 8. Leo unakuja kuongea na nunua mechi, wewe rais ulitoa wewe. Kwa hiyo tunasajiliwa nini? Tungeenda kuchukua tu wachezaji ndio cup kama nanunua mechi.
Aliziona.
Yaani yule nasema hivi, yule kuna shetani kamkumba akaropoka, wanasema Kiswahili kingine. Yaani yule karopoka, lakini aombe radhi wazee kabla tujamfikiria tumfanye nini, aombe radhi haraka.
Fanya. Wazee mna jambo naye kwani?
We tulishikia nchi nzima, mimi nilipiga simu mpaka Loliondo huko, si wapi huko Mtwara huko, mpaka Msumbiji huko, mpaka Malawi huko, mpaka Sudani huko, napigiwa simu kwamba kwa nini anasema Yanga huyu ni nani, mchambuzi gani huyo?
Ili wewe.
Nikamwambia jamani, mtu wenyewe anaitwa Huruma, kwa hiyo anatia huruma, msameheni.
Vipi kama asipoomba msamaha?
We kitakachomkuta atashangaa, nimekwambia. Yaani hata riziki ya kula ataikosa. Mimi nakwambia. Ah, tunajua sisi tufanyaje? Yaani binadamu kwa na ujanja binadamu wewe. Mama yangu wewe. Kwanza waogope wazee. Na ndio maana katika kijiji hamna kijiji kinakosa wazee. Nenda kokote. Sawa? Hakuna kijiji kinakosa wazee. Serikali yenyewe inategemea wazee. Serikali ikiumba yumba ikiona ielewi. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anatuita hapo, wazee wa Dar es Salaam njoeni. Kuna nini?
Wazee kazi yake.
Anasema kuna hili na hili na hili, namwambia pita hapa, pita hapa, pita hapa mama, nchi iendelee. Unaona nchi inafurahi, nchi ina amani kwa sababu ya wazee. Bila wazee hamna kitu.
Wazee kazi yake ni.
Wazee ndio balaa bwana. Wazee wanaweza wewe wakakuchukulia chura huyu, wakachukua mafundo 7 wakammezesha chura yule. Chura yule akishameza tu, wewe utaona. Utaona balaa yake kukuta. Utakuwa uelewelewi nakwambia. Hata kama una ajira utapoteza, hata kama si una mabiashara yako atafilisika, hata kama si ulikuwa na mke wako atakukimbia, hata kama utakuwa na watoto hawakutaki. Yaani wewe mikosi moja moja unapewa ile unapewa ubani mashtaka, unaleta mikosi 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 ubani mashtaka.
Kwa hiyo hiyo linaweza kumtokea Huruma.
Kama aombi radhi. Kama ombi radhi, chap kwa haraka tena balaa kubwa itamkuta bila kwambia. Aombe radhi haraka.
Kabla wazee mjaipeleka kitu.
Kabla tujakaa kikao. Na tulikuwa na mpango siku mbili tukae kikao, lakini Yanga amempa barua ya onyo kwamba aombe radhi. Basi aombe radhi. Aombe radhi. Na akiomba radhi tumemsamehe dunia nzima na Yanga kwa ujumla. Mimi nakwambia mimi. Watu wamechafuka bwana. Yaani sababu ya kuturusha si roho, mimi nakwambia mpaka mimi mwenyewe nimelazwa hapo leo ndo natoka. Siku tatu nne mimi niko hapo Muhimbili hapo nimelazwa. Nimelazwa kwa sababu ya hii neno kwamba Yanga inanunua mechi wakati najua Yanga inatumia mamilioni hela na sajili wachezaji wakubwa. Kama ingekuwa inanunua mechi basi tungeenda kucheza wenyewe. Tunanunua mechi. Sisi wazee tungeenda pale 11 tunamfunga mtu goli 4 5 kwa sababu mechi tunanunua. Sasa tunasajili wakina Okelo, sio kina Pacome, wachezaji bora kina Nzengeli kina nani, leo watembea wanunua mechi. Wewe uko sawa sawa kweli wewe? Yaani wewe uko sawa sawa. Na ndio maana hata wachezaji wachambuzi wenzie wamemkataa kwenye hili. Sawa? Wamwambia kwenye hili bwana umebugi, kwanza umechokoza taasisi kubwa, timu kubwa, yaani umechokoza sio kitu gani sio duniani haija kutokea. Afadhali hata ungewachokoza sio watu gani sio kuliko hawa.
Wakijua kwa akisema nimedinda si sio msamaha, mnamkalia kikao pale chini pale.
Nakwambiaje, kikao chake sio cha ntii, watu watatoka mbali mbali, Pemba wapi wapi, wasoma makorani, sio Biblia, sio manini, wachungaji wote sio wao, mpaka na Mamposa ataambia njoeni tumuombee huyu dua apate matatizo.
Dua kupata matatizo.
Ndio. Kwa sababu huwezi kuchafua Yanga wewe.
Umeongea dua bana.
Tutamfanyia kitu kibaya. Ombe radhi haraka, tena afanye haraka nimekwambia. Kamwambie bwana, mwambie wazee wa Yanga wamesema hivi, akiwepo na MZEE KADEGE wamesema hivi, wewe kijana wao walikuwa nakupenda sana. Chambua mpira unavyotakiwa. Sema tu Yanga bora, kwani kuna shida gani?
Sasa MZEE KADEGE wa kumalizia malizia sasa, wengi wanatazama jicho lao kwenye mchezo wa dabi katika mechi zote ambazo mlikuwa mkicheza huko Zanzibar, jicho lao lote linaelekea mchezo wa dabi, unaionaje?
Eh? We, balaa itakao kuta kubwa sasa wanaruka ruka, nikwambie nikupe za ndani sasa. Mechi inatakiwa ipigwe uwanja Taifa hapo. Mechi inatakiwa ipigwe hapo. Sasa hivi Simba atakufanya mpango mechi ende katika sehemu mbili hizi. Katika Lake Tanganyika Kigoma au uwanja wa Arusha ule nini ule CCM Arusha pale.
Hizo za ndani.
Za ndani hizo nakupa hizo. Wanaruka ruka, wanaelewa leo hapa pointi tatu tutapata wapi? Kila sehemu wanaona tumewabana. Sasa kwa taarifa yao wakaenda Arusha, wakaenda Kigoma, wakaenda Mtwara, wakaenda siu Morogoro, wakaenda siu Tanga, wakaenda kiwanja chochote. Kifo ni kifo tu, kifo kipo pale pale. Afadhali tucheze hapo, atafungua goli nyingi hapo kwa Mkapa kuliko tukaenda nje ya Dar es Salaam. Tutawafunga nyingi kweli kweli, mimi nakwambia. Ay.
Yaani kwa hapa mnaweza mkamfunga ngapi kwa hapa?
Mama yangu we, nimekwambia mama yangu we.
Tuseme kwa hapa da unafunga.
Yaani pale hapa da anaweza kala goli 4 5 kama wenzia hawa.
Huko
Huko 7 8 10 15 mpaka 15 17 kwa mchezo.
msemea mnyama huyu mnyama Oura, mnyama Agwei.
Hao wote nakwambia hawezi kupita, hao tunawafunga, wanafunga luku. Unajua nyinyi mnashindwa kuelewa. Mkiona yule anakimbia vile, anapiga tu chenga, si nani huyo, sio agae. Hao wanakuwa hawajatengenezwa, hawajafungwa. Kama wanafungwa hao, hakuna cha agae wala nani, funga. Hao wanakuwa kama watoto, unakuta Yanga anatamba tu. Mambo yapo jamani, msione hivi jamani. Na nyinyi mshangae kwa sababu gani? Nyinyi mshangai hata Wachina wakija kujenga madaraja huku wanaziba kwanza. Alafu wanajenga usiku, wanajenga usiku. Kwa sababu kuna mambo yanafanyika usiku.
Tegemee wewe na Ora wakija kufungwa.
Hao nimekwambia hivi, kama anacheza Dar es Salaam utafungwa 4-5. Lakini kama utatupeleka huko mkoani, sio chini ya goli mpaka atakimbizana, mimi nakwambia watagombana, watamwona Mo mbaya, sio Jiruti mbaya, sio Mangungu mbaya, sio nani mbaya, kila mtu atamwona mbaya kama utatupeleka mkoani. Bora tucheze hapa na kwa Dar es Salaam.
Yasija akakutokea nyie.
Mavi. Yanga hakuna timu ya kumfunga hapa Tanzania. Nyie aminini hivyo, tunakwambieni sisi. Kwa kikosi cha Yanga na ubora wa Yanga, hakuna timu za kufunga. Kama Mwarabu alikuwa tatu pale Zanzibar, itakuja kwa wao. Tena wana uchungu nao na usongo nao. Hao wanatuletea maneno. Kwa sababu hata huyo Huruma aliongea kwa sababu kutegemea ametumwa sengine na hao. Sawa, kuna watu wamemtuma. Lakini yeye sasa hivi anatia huruma. Huruma imekuwa huruma.
Sasa
Wewe tuchezee sisi bwana. Na usitanie Yanga, mimi nimekwambia. Ni lazima mtake mstake.
Mnachukua?
Tunachukua kila ubingwa mwakani, mtake mstake. Hata kama kuna watu watakuwa wanawasaidia wakija huko wanawapokea na nini, lakini tumeshajua ujanja wao, tutawadhibiti.
Klabu bingwa hii.
Tunachukua kila ubingwa mwakani.
Klabu bingwa hii.
Hii kila bingwa inakuja Tanzania kwa mara ya kwanza. Yanga ndio ataleta kila bingwa hapa, hakuna timu nyingine. Nyinyi mbona wabishi? Hakuna timu nyingine hapa Afrika kama Yanga, na Yanga ataleta kila bingwa hapa mwakani, nakwambia mimi hapa.
Hiyo mwakani lazima.
Lazima.
Ukiwa na kosa hiki ama
Kuna maboresho kidogo tutafanya. Kama sasa atakuja Haaland kutoka, kuna mtu anakuja kutoka huko ambaye mtu alikuwa anatokea PSG, Real Madrid, Manchester, sijui wale nini wale Flamengo, sijui nani. Wote walikuwa wanamtaka huyo mtu. Lakini njia akamwambia twende ukaanzie Yanga. Ukianzia Yanga ukitoka sasa, ukienda huko ndio utaenda kutamba, kwa sababu kwanza utakuwa umetoka kwenye timu bora na timu kubwa Yanga ya Afrika.
Kwa ndo ataleta kikombe cha klabu bingwa.
Ataleta huyo na nani yule nani yule anatoka Sudani yule nani Mugisha nani sio wa Sudani yule winga yule. Yule muwinga yule nani wa Sudani yule nani Sudani nani wa Hilal ya Sudani yule. Tayari katua hapo, kachukua miaka mitatu hapo, kasajiliwa yule miaka mitatu. Sawa. Na mwingine akija na mwingine akija, kuna watu pale wanapunguzwa pale. Tunataka tuache wachezaji bora ili tuweze kuleta makombe yetu yote hapa.
Lakini MZEE Kadege jana baada kabla ya mchezo wenu haujachezwa, tulimuona Clement Mzize aliposti akasema narudi Iringa, bora nirudi Iringa.
Unaambiwa Mungu wangu, mama yangu we. Unaambiwa katika swala ambayo mimi nilikuwa nimelia na nasikitika toka jana niliposikia habari hiyo. Yaani Mzize kuna jambo gani wamemfanyia jamani?
Watu wanasema kaenda kuendesha bodaboda.
Yaani Mzize tena anakumbuka bodaboda. Anakumbuka enda akalime sio akafuge ng'ombe kwa akafuge kuku. Unaiacha Yanga. Sasa nikupe siri, nakupa za ndani sasa. Mzize kuna mtu anamdanganya watu wa Simba. Yaani Simba wamechukua Mzize wamemdanganya baada ya kumpeleka Afrika Kusini sasa kutibiwa. Yanga ilimpeleka Afrika Kusini, katibiwa, kaanza mazoezi mepesi. Watu wamemdanganya watu wa Simba, wanamwambia hivi kwamba wewe njoo Simba tutakupa mahela mengi. Yanga huko unapotea, wakati Mzize pale Yanga ndio kila kitu. Kwanza Mzize mwenyewe mshabiki wa Yanga nikwambie. Na ndio maana alipotaka kununuliwa kipindi kile aende nje kwa mabilioni bilioni 3 tumekataa, tukamwambia tukaa hapa cheza mpira Yanga hapa. Mzize akakubali kwa sababu ni mshabiki wa Yanga. Lakini kuna mtu na yule dada yule. Yule dada alijifanya kama yeye ndo wakala wake, sijui ni sijui nani, sijui yule dada unamkumbuka yule? Yule dada yule anamdanganya Mzize kwamba nenda Simba. Sawa? Lakini tumeshashtukia hiyo issue. Mzize tunakuomba jamani, Mzize baki hapo Yanga, Yanga ndio mafanikio. Huko wenzako wanakula mpaka kande huko. Iringa anataka kwenda kachunge ng'ombe, sio anataka kujifanya asusa, si ni muongo, anataka kwenda Simba. Umeona? Anataka kwenda Simba. Anataka kutuzunguka sisi, tushamshukia.
Wote walikuwa hawajui hilo.
Sasa tunakupa za ndani hizo. Yaani anataka kwenda Simba wakati Yanga sasa hivi ndio muda wa kukusanya makombe, na ndio ninamtegemea kwa sababu katika washambuliaji hatari hapa Tanzania na kwa jumla kwa Afrika Mzize kiboko, kwa sababu Mzize wewe angalia Simba yenyewe alivyokomesha. Goli aliyofunga lile la tatu siku katika magoli matano lile. Angalia alivyokuwa anawapeleka mabeki. Alichukua mpira akauzima, akamzungusha mtu akamzungusha kwa sababu ana nguvu ya jamaa. Akaweka goli la tatu, ndio kilio mpaka leo hii. Kwa hiyo kwa sababu lana anafanyia Simba ndio anamdanganya zaidi ya Simba. Aendi Simba yule na aendi kulima huko wapi Iringa, sio kuchunga ng'ombe yule aendi yule, anabaki Yanga. Engineer GSM, ongea na huyo kijana, ongea na huyo mtoto. Huyo mtoto atatusaidia sana, asiondoke Mzize hapo Jangwani hapo. Na atapata shida, nimekwambia. Atapata shida. Simba sio timu hivyo. Simba huko Ubunju na ukaa huko. Huko Simba unafikia kama ilikuwa anakula kande, sio madagaa, sio manini, sio madudu ya majawajabu, wanawadanganya hii ina afya. Wewe kande na afya.